Sana ZOP na Milele Foundation wakati wote mmekuwa tayari katika kuwasaidia na kwa ndugu zetu walioko nje ya nchi yetu, walioko Uingereza, walioko Canada, walioko Uturuki, walioko Ugiriki, wote ambao wanachangia hapa Zanzibar. Nataka kujishukuru maalum kwamba wako nje, lakini wanajua mahitaji yetu, mahitaji ya vifaa hivi, kinga, hata tiba ni vitu vingi, kwa sababu kwanza hatujajua maradhi haya yatachukua muda gani au maambukizi yatachukua muda gani, yatachukua level gani na kadhalika. Kama mascientist hawa wanatuambia hawajajua na wenyewe scope ya problem itakavyokuwa mpaka sasa hivi. Jana tulikuwa naangalia China wamesema Wuhan ambayo ilishamalizika tena imefungua tena kambi nyingine, imeanza tena upya. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni endelevu kwa kweli, yanahitaji msaada wa hali ya juu sana. Kwa estimate za serikali tunahitaji chini ya dola milioni 31 kuweza kukabiliana na tatizo hili angalau katika kipindi cha mwaka mmoja. Sasa hizo zinahitaji watu kuchangia mbalimbali. Kwa hiyo nataka nitoe shukrani maalum kwenu na kwa wengine wote ambao wanasaidia serikali katika kuchangia kwenye vifaa, kwenye vifaa tiba, kwenye taaluma vile vile na kadhalika. Kwa nataka tushukuru maalum kwa hilo. La pili, niwashukuru sana kwa focus kwa wafanyakazi. Wafanyakazi ndio watu wa kwanza kabisa, ndio kama vile askari wa vitani. Askari akienda vitani hana silaha au hana risasi, ana bunduki tupu, haimsaidii. Ni kama daktari pale, ni daktari ana taaluma lakini hana vifaa kinga, kwa kweli yuko kwenye hatari. Nilikuwa Pemba juzi na nimeshuhudia kwenda kutoa mkono wa pole kwa mfanyakazi wetu mmoja amepoteza maisha, lakini na wa pili sasa hivi yuko kwenye treatment center, kitengo chetu cha matibabu. Ni kuonesha kiasi gani wafanyakazi hawa wamekuwa exposed. Wanapopata vifaa kama hivi, kwanza wanajenga imani ya kufanya kazi, wanajenga moyo wa kufanya kazi, na vile vile wanaipenda kazi na wanaona kwamba huduma wanaoitoa ina thamani kwa sababu na wao wamethaminiwa. Kwa hiyo naomba muendelee na juhudi hizi, na nimwombe daktari kama mtaalamu bingwa kabisa wa mambo haya azidi kusaidia taasisi mbalimbali zinazosaidia. Yeye ni mwanadiaspora na anajua sana wenzake huko, watuletee tu vifaa vitusaidie ili kutoa huduma kwa watu wetu. Kwa hiyo nataka tuchukue nafasi hii, kwanza mmevigawa vifaa vyenu Unguja na Pemba, na hawana vifaa vya kutosha. Kwa hiyo nasema hili ni jambo moja ambalo limesaidia sana, litasaidia, na ningeomba muendeleze na moyo huu, na kama Wizara ya Afya ambayo ina wajibu kubwa sana katika swala zima la kinga na tiba, basi mmetusaidia sana katika hili. Nakushukuruni sana na muendelee na moyo huu, na asanteni sana.